Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Yule dem mwanangu nilikuwa namuungia anachopata, si unajua eh? Maki langu kubwa ilikuwa ya kuonga 5,000, nisidanganye. 5,000 uvuki hapo. Hata Mbosso mwenyewe alikuwa afiki kwenye 5,000, anacheza kwenye 3,000 2,000. Lakini mimi nilikuwa najitahidi nafika kwenye 5,000, si unajua. Kwa hiyo sasa kilichokuwepo mzee mwenzangu, mimi nikawa naye yule bibie. Sasa unajua mimi nilikuwa napenda vitu vizuri afu sina kitu. Kuna mchizi mwanangu alihamia mtaani kwetu, afu mchizi alikuwa anafanya kazi gereji. Kwa kimtani mtani ile ikawa mchizi ana nani? Anaenda kupiga mishe zake, anarudi. Sasa anapiga mishe zake anarudi. Kile kidemi mimi nikawa nazidi kupendana nacho, nikaja nikakivuta nikawa naishi nacho. Nilipokuwa naishi nacho babangu, mamangu akawa anakijua pale, hadi kwao wanajulikana, yani kwamba sawa ana kitu lakini sisi tumemlizia. Yaani nikiona msiba nimetokea. Sherehe nimetokea, nimetumwa hapa, yani ukweni lakini najichanganya sana, najua wananipenda yani. Sina kitu, yani sina kitu cha kupendwa, nifanyaje mzee mwenzangu? Kwa hiyo nikabidi nitumie plan B. Babu yule mchizi sasa akawa mwanangu. Kwa mimi nikawa nikikosa hela, sometime hivi nimepigika, nampigia mwanangu, wewe nisaidie bwana mwana 5,000. Unajua mchizi ukimwomba 5,000 anakutia 10,000. Ni mwana ambaye alikuwa ananikubali. Mpaka anaanza mchezo kuimba imba mchizi niko naye ujue. Tuko wote mtaani. Mimi nikaja mwanangu, kitu nilichokosea. Nilikuwa namuomba hela sometime jamaa mbele ya demu. Kwa hiyo hapo kila ukipiga simu una hela, wa Makabila 20,000 unatuma. Kwa demu akawa anamtengeneza Makabila picha tofauti. Kama huyu Makabila ana hela eh? Mbona bwana wangu kila akiwa ana hela anampiga Makabila. Kwa hiyo yule demu akawa anamwadmire yule jamaa sasa kabla hata hajamuona. Kwa hiyo mimi kwa nakosea sijui kana nakosea. Kwa hiyo nikawa kila siku napata shida nampigia jamaa. Jamaa siku anakuja nyumbani kwangu, demu ule baada ya kukutana na ule mshikaji akamtreat vizuri kuliko watu wote waliokuja pale. Ni kwa sababu waga naona mimi ambapo nikikwama jamaa anafanya nini? Hata usiku wa manane. Sometimes ulikuwa kuna anaumwa labda yeye, jamaa anafanya nini? Kwa demu alimuhesabia ni mtu muhimu kati ya watu ambao niko nao mimi. Mwanangu huwezi kuamini yule mchizi kutoka na alikuwa kanizidi kipato. Sawa. Akawa anatembea na yule mwanamke Sijui namba alichukua muda gani.
kimya kimya.
Umeelewa vizuri? Na kwa sababu hela na nguvu, usikute dada yangu mule mule ndani aligewa hela akatoa namba. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ndio maana mimi mwanangu mimi nikifikiriaga hela afu nikumbuka maisha nilopitia mwanangu niambie kitu kwenye swala la utafutaji. Yule mchizi bwana alichokifanya akawa anatembea na yule mwanamke. Ila alikuwa anatafuta kila namna mimi nisijue kwa sababu ananijua mimi nilikuwa sina akili. Umeelewa vizuri? Yaani mimi sijui kupigana, sina nguvu. Ila nilikuwa mtu ambaye nikiwa na hasira naamini vote hivyo ninavyo. Si umeelewa vizuri? Yaani sawa sawa mtu mfupi akimind yani anaweza kajiona yani gari zima yeye mrefu yani kama mpo kwenye gari. Wakati yeye ni mfupi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kilichotokea kipindi kwa bro wangu akaanza kunifanya mipango nifanye kazi ya promotion nini. Nakumbuka nilikuwa na kiduku, kakaangu akaja akaninyoa kile kiduku. Hapo ninyoa kiduku tukagombana sana. Ugomvi mkubwa hadi familia ikakaa kikao. Babu mimi bro alivyonyoa kiduku nilimletea wauni ujue.
We.
Wauni wakaja pale wakapasua mavyupa nyumbani, toa toa mapanga. Yaani mimi bwana, afu huwezi kuamini mwanangu, sija kuvuta sigara, sija kuvuta bangi, sija kunywa pombe. Hiyo ilitokea tu wauni walikuwa wananikubali. Mimi mtu fulani wa story. Umeelewa? Kwa hiyo mimi baada ya kurudi kule kwa wauni, bwana bloka ninyoa kinguvu. Mbona toka damu? Mtu katoa tochi kumulika hivi babu kama vile nimechanwa chanwa. Na kweli mwanangu najishika hivi madamu. Sasa mimi damu bwana inatia wenge. Mimi nilivyoona ile damu kwa mama yangu. Mimi pale pale mwanangu nikaanza kupiga kelele sasa. Yaani sijalia huko kote, baada ya kuona damu ndo naanza kulia. Wanangu wakaumia, mwanetu atachona vipi na viwembe. Wanangu ndo kabisa sasa watoke. Waende omba. Baba tulikiwasha.
Du.
Kakaangu naambiwa kataka aruke ukuta. Nakumbuka alikuwa na taulo tu, katoka kuoa kama wiki iliyopita. Sina jua watu tumemwashia moto. Sasa yule bro wangu kosa lake lilikuwa kuninyoa nywele ili nikafanye kazi. Umeelewa? Ndio uone sasa kama akili zangu mimi zilikuwa zipo sawa. Bro, baada ya hapo sasa mimi nishamletea hilo timbwili nini, familia ikamuita kikao, kaka akasema baba, mimi na Dula sitaki hata macho yetu yakutane. Bro akasema ana udugu na mimi. Kwa sababu bro kilichonisaidia mimi Chumba changu mimi ndio kilikuwa kina mita ujue kwa ndani. Na yeye alitoka kununua TV. TV nini muziki, kwa hiyo ikawa akiondoka lazima aiache familia yake na umeme. Na umeme ndani kwangu ndo kuna mita. Kwa hiyo lazima upitie kwangu ndo weke umeme. Kwa hiyo anapata shida sasa, naona naondokaje sijaangalia umeme. Kwa hiyo anajikuta saa 11 labda na kazini. Hawezi kumwamsha labda mdogo wangu Hadija, kaangalia umeme mita ngapi? Hawezi. Kwa hiyo anajikuta anagonga mwenyewe. Akigonga mimi nafungua mlango, nikifungua mlango mimi kama kawaida mimi na play part yangu, ashikamoo bro, aitikii. Anaangalia umeme, akishaangalia umeme anaingiza ta ta ta, anaondoka. Sasa najua. Sasa huwezi kiasi sasa kumnunia mtu ambaye unafanya naye movement pamoja. Sasa yule bro yule mimi akanitafutia kazi ya promotion. Mwanao nikatoka mzee, nikaenda zangu kuanza kusafiri mikoani ujue. Mkoa wa kwanza ulikuwa Morogoro, tumeenda tumerudi. Tukaenda Dodoma, tukarudi. Sawa. Mimi kiukweli kabisa hata ile kampuni ya promotion nilikuwa nafanya kazi, nilipofika tu nilipangwa bila kufanywa interview.
We.
Kwa sababu mimi nilipofika tu pale mchizi wa kwanza ule ule nilomsalimia aloitikia ule pale pale kama mwanangu. Pigisha ule story, mwingine kavuta kiti, mwingine kavuta kiti, mwingine kavuta kiti. Bosi sasa anakuja anashangaa, huyu unakusanya watu nani huyu? Bosi akamwambia watu inabidi afanye kazi sababu babu hawezi kuamini. Kwa mara ya kwanza ndo nalipo hela nyingi nashika mkononi mwangu ilikuwa 860,000.
Acha we.
Ile hela dada akaichukua akaitia benki, akanunua daftari na peni. Anambia kila hela anayotumia na kuandikia. Dada anaambiwa akaenda kununua kitanda, anahesabu hela leo inaniuma kishenzi. Kitanda laki na 60 mwanangu. Anambia dada hela zote hizo dada kweli? Anambia ndio bei yake. Namfuata jamaa, ndugu yangu tufanye wewe hata kwa laki. Anambia hamna kitanda hicho Dula. Dada mwanangu anaandika. Tukatoka hapo mwanangu kanichukua kaenda kununulisha TV mwanangu. TV yangu ya chogo mwanangu nyekundu hadi leo Facebook. Hiyo Facebook. Mwanangu mimi nikanunua, akanunulisha dada TV. Si unajua? Ila sasa kilichokuja kutokea mzee, kabla sijarudi kwenye kazi, tunatoka Moshi tunaenda Arusha. Umeelewa? Mwanangu anipigia simu, Dula, yule demu wako kwani nimeachana naye? Kama sijaachana naye, kuna nini kwani? Ngoja kwanza nakupigia, ngoja kuna mteja. Mwanangu akanauza vitambaa vya kupima vile. Mimi nikaachana naye. Babu, siku hiyo mwanangu najiandaa zangu kurudi Dar, nishamaliza mikoa yote babu. Yaani ilikuwa hatujalipwa bado, lakini kuna zile PDM zile zilikuwa nishazikusanya nyingi. Alafu mimi si mdananda nakula kwa mtu yote. Kwa mwisho wa siku sasa naoneka narudi sasa kutoka Dar. Babangu nipo njiani narudi zangu Dar, sababu mwanamke anajua narudi siku gani. Mwanangu nakutana na picha Facebook ya harusi. Kipindi kwa hamna kiki, hamna attention yoyote, na wale watu sio wasanii. Bibi yuko kwenye shera, chizi kala kanzu mwanangu kazungukwa na wapambe kama wote. Afu katika wale wapambe wote wanangu.
Du.
Afu ndo mwanamke wangu ambaye nasi nikasema kabisa nikija kupata huyu ndo anakuja kutumia.
Mimi naoa.
Unajua ukishakuwa star kupata mwanamke wewe na bana utakata hiyo. Shwari. Tuendelee. Unajua ukishakuwa star sawa, mimi mwanamke wangu ambaye ndio alikuwa mwanamke wangu mimi wa kuishi naye kabisa, kwamba huyu ndo mwanamke wangu, hata akitumia hela yangu hainiumi, ni yule ambaye aliolewa. Sawa. Wengine wanakuja kwa sababu mimi tayari makabila. Kwa hiyo kumjua mtu huyu hapa yuko lile hajanipendea jina mzee, inabidi utumie nguvu nyingi sana. Amini kichangu.
We.
Inabidi utumie nguvu nyingi sana. Umeelewa? Mimi nishatokea mwanamke na nishajua kama ananipenda na nishamtolea hadi barua. Ila kuna vitu tu vimeleta kama mistake na nini, lakini muda wote inaweza kutokea lolote. Na mimi mwanamke uje mpaka naingia zangu kwenye simu natafuta majina, nampigia baba, baba nampigia mshenga, naingia Airtel Money natuma hela. Umeelewa? Watu wanaenda kupeleka barua mzee. Yaani mwanamke mpaka anaamua kufikia hivyo, anakuwa amekushawishi kwa vitu vingi.
Barua umepeleka mkoa gani huyo baba?
Barua hapa hapa Dar es Salaam mzee.
Leo mtoto kakuweza mpaka Dula anataka uoe. Hivi kabila gani?
Hamna
Huyu mtoto kabila, mtuulize Dula kabila gani huyo?
cha kuwezwa wala nini, inatokea tu kwenye mapenzi.
Moyo wako unazizima.
Yaani inatokea tu. Mimi nakwambia.
Mimi siamini mpaka Dula aoe.
Sawa, Utaona, wewe si upo babu, utaona.
Mimi nipo Dula, mimi napinga.
Sawa wewe, mimi ndo nataka watu nyinyi. Mimi ndo napinga ndo nataka. Nyinyi ndo mnaleta hasira kwenye maisha. Mimi hata kwenye muziki unaweza kwambia hujui kuimba.
Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.